And we promise the Kenyans that all shall be well with us.
Now, still in the road to the Paris Olympics, a number of Kenyan stars have not been able to get the ticket, but that has not faded their optimism because we have the likes of Sylvia Jerono, a race walker who said, as much as I've been able to miss the ticket, if you're an athlete and you can be able to compete, just come and also try as much as possible to compete in the race walking, because the talent is there and the opportunities will continue to come the Kenyan way.
Training ya race walking si ngumu. Training ya race walking ni kama sasa umebuild na hawa, umekimbia na hawa. Ukishakimbia na hawa umekuwa na nini, umeshika laini kwa mbio. Sasa ukikuja kwa race walking, kama uko na talent, ulikuwa unajua technique. Kwa race walking kitu muhimu ni technique. Unajua technique, kuwa na technique sasa. Sasa kama umesha train, umesikia uchungu ya hiyo mbio, ukuje tu uweke chini mguu ni rahisi. Lakini mtu sasa mwenye hakuwa anajua ni ngumu kujua kuelewa hiyo maneno. Lakini kama ilikuwa kwa damu ulikuwa unacheza, si ngumu. Kwangu naona ni rahisi, lakini watu wananiambianga hii race yako ni ngumu sana. Juu unatumia kila mahali, kila mwili yote inatumika, mkono wapi. Akaniambia hata watu walikuwa wanani discourage, wananiambia si uachane na hii maneno ya walk na ukimbie. Lakini kwenye mimi walk imenisaidia sana. Juu nimekata team ya Kenya, nimeonekana. Na saa hii ndio hii njia sitafunguka, nikiqualify nitaingia Olympic.
Hatuoni race walker mwingine hapo, kwani una train na nani?
Hakuna hapa, hakuna kabisa kwa hii Kaptagat yote hakuna. Hata watu nikipatanga watu nikitembea wanashangaa, huyu ana train ndio aende wapi? Sasa si mimi najijua na train iende wapi? Juu nimeshaona matunda yake.
Now, the conversations about the Euros